Azorushinga kuvyo apfa kumva, kandi ntazorushinga kuvyo apfa kumvisha amatwi, ariko azocira aboro imanza zibereye, kandi azocira urubanza rw'ukuri abaciye bugufi bo mw'isi. Azokubitisha isi inkoni ivuye mu kanwa kiwe, kandi abanyakibi azobicisha impwemu ziva mu minwa yiwe. Ubugororotsi buzomubera
Amen.
umukanda mu rukenyerero, mbere ukwizigirwa kuzomubera umukanda mu mafyinga. Amen.
Amen. Wasikia gatandatu he? Kiingereza.
Let's read in book of Isaiah 11 chapter verse 1 through 5. It says, "When a shoot will grow from the stump of Jesse, and the branch from his roots will bear fruit. The Spirit of the Lord will rest on him, a spirit of wisdom and understanding, a spirit of counselor and strength, a spirit of knowledge, and the spirit and of the fear of the Lord. 3. His daily light will be in the fear of the Lord. He will not judge by what he sees with his eyes. He will not execute justice by what he hears with his ears. But he will judge the poor righteously and execute justice for the oppressed of the land. He will strike the land with a scepter from his mouth, and he will kill the wicked with a command from his lips."
Haleluya.
5.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wana teolojia hapa, wanateolojia hapa.
On this, the theologians,
Hapa ndio kuna mambo mengi
that's where discover a lot of things.
ambayo yanahusu kanisa.
Of a lot of things that's commanded for the church.
Hapa pana doctrine kali. Pana doctrine kali
There's a big doctrine here
ya kanisa inalala hapa.
about the church is laid down here.
Ikiwa mtu tunaanza kufafanua moja kwa moja, moja kwa moja,
If you put the details one by one,
kwa hii chapter ya 11 tu
for this chapter of 11,
tutaandika vitabu na vitabu ambavyo vitasaidia kanisa.
we may wrote the books and the books.
Na tumesikia maneno haya yanatuambia hivi:
And we hear that the word said,
tawi ambalo limekuwa ndani ya mizizi yake
the branch also stay in this root
itazaa matunda,
it will bear the fruits.
itazaa matunda.
It will bear the fruits.
Na tena atajua unabii,
And then, he will know.
unabii wa kweli.
He will know
Ikiwa Roho wa Mungu yuko ndani yako,
if the power of the Holy Ghost is on you.
utajua unabii wa kweli,
You will know which is right.
utajua unabii usiokuwa wa kweli.
You will know which is not right.
Na wewe kama kanisa
And you as a church,
utaendelea kubakia katika unabii wa kweli.
and you will stay in the right place.
Anasema tena ya kwamba atatawala ufalme wake hapa duniani.
And it says, and he will reign his kingdom here on earth.
Atatawala, atakuwa na ufalme hapa duniani.
He will have a kingdom here on earth.
Lakini shida tuko nayo,
But that's the problem we have.
hakuna mwanadamu atakuwa na ufalme mbinguni.
But there is no human being will have a kingdom in heaven.
Lakini Mungu anaacha itwe Mungu.
But let God to be called.
Leo tunatangaza ufalme wa Mungu hapa duniani.
Today we proclaim of the kingdom of God on earth, so that people they may hear
Watu wasikie habari ya ufalme wa Mungu.
the word of God, so that people they may hear who's God in their lives.
Watu wasikie Mungu ni nani katika maisha yao. Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu akusaidie.
May God help you
uwe na uelevu wa kuelewa hayo.
so that you may have understanding to know this.
Neno la Mungu limetuambia kwamba
The Word of God telling us
haki ya Mungu, haki ya Mungu
the truth of God,
itasimama na watakatifu.
He will stand with the righteous people.
Bwana atusaidie.
May God help us.
Na wanaoongozwa na Roho Mtakatifu
And for those who lead by Holy Spirit,
wana mji mwaminifu.
they have the Holy City.
Ukikutana na mtu ambaye amejaa na Roho Mtakatifu,
If you meet with someone who filled with the Holy Spirit,
hata kama hatakwambia maneno ya kukuchukiza,
he will not tell you something that makes you to be angry.
utamwona ni mtu mpole mpole tu, maana ufalme wa Mungu uko ndani yake, maana Roho yako Mtakatifu iko ndani yake,
You will see him as a humble man. But the kingdom of God is inside him. Because the Holy Spirit will be inside him.
maana Roho anamuimarisha siku zote,
Because the Holy Spirit keeps teaching him every day.
na amani ya Mungu iko ndani ya maisha yake.
And the peace of God is in his life.
Huyu ambaye amempokea Roho Mtakatifu
For those who receive the Holy Spirit,
asumbuliwe na kitu chochote kile.
he not struggle for anything.
Mungu atutendee makuu,
So may God perform a great thing.
maana kazi ya Roho Mtakatifu
Because the work of the Holy Spirit
ni kumfanya mwanadamu,
is to make a human being,
ni kumfanya Mkristo
is to make a Christian
atende makusudi ya Bwana.
to do the will of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati Roho Mtakatifu iko ndani yako,
When the Holy Spirit is inside you,
utatenda makusudi ya Bwana,
you will do what the will of God.
na watu watakutarajia kuona huyu mtu ni wa namna gani.
And the people, they are accepting it to see what kind of men are you.
Tumesikia
We hear that
ya kwamba Roho wa Bwana kija
when the Holy Spirit came
kwa kinywa chake tu anakaposema,
by his lips, when he said,
mabaya yote yanateketea.
the all evil thing goes away.
Roho wa Bwana anaposema,
When the Holy Spirit said,
vitu vyote vibaya ndani ya mwanadamu vinaondoka.
all bad things inside you disappear.
Kwa hiyo Mungu wetu atusaidie, maana waliotutangulia walifanya hayo,
So may God help. Because the one who came before us, they did that.
walifanya hayo, na sisi tuna imani tutakwenda kuyafanya,
They did that. Even as we're going to do so.
sababu Roho wa Mungu
Because the Holy Spirit, he was, he is to come.
yeye yule yuko leo na ataendelea kukua. Wote ambao wamejawa na Roho Mtakatifu
For all of those who filled with the power of the Holy Ghost, they will perform the miracle.
watafanya maajabu ya Mungu. Siku inakuja Mungu hatapenda kusema shetani atawale.
The day is come. God, he will not be able to say the devil to reign.
Watakuwa na nguvu mpya,
They will have the new strength.
tutakuwa na nguvu mpya, tutatenda makuu na maajabu ya Mungu.
We will have new strength. We will do and perform the miracle.
Je, tuna imani ya hayo?
Do we have that faith?
Mungu ni mwema, anaendelea kubakia mwaminifu.
God is good God. He will still be out.
Walipojawa na Roho wa Bwana, walipojawa na Roho wa Bwana, kazi ya Mungu iliendelea kwa mafanikio mema.
When they was filled with the Holy Spirit, the work of God keep going forward.
Ujio wa Roho wa Bwana kwa wanafunzi,
When the Holy Spirit came to the disciples,
huduma ya Bwana ilikuwa na nguvu.
the word of God was very powerful.
Nasi leo tunaomba kwamba
And even today we ask so
yaliyofikia wanafunzi na sisi leo itufikie.
that happened to disciples that day, so that may happen to us today.
Bwana atusaidie.
May God help us.
Tusome Yohana sura 14.
Let's go and read John chapter 14,
Tunaanza kwa 16
16 verse through 17.
hadi 17. Neno la Mungu linasema hivi.
The Word of God says,
Yohana sura 14 mstari wa 16 hadi 17.
John 14 chapter, verse 15.
Au tuanze pale kwa 15.
Let's start on the verse 15.
Inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
It says,
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu huwezi kumpokea, kwa kuwa Hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua. Haleluya! Maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Haleluya. Acha badilia kwa 17. Ni hayo. Tuendelee. Kwa Kirundi nasemaje? Hapa pasoma pote ni patamu patamu tu. Twende 16 hadi 17.
Aravuga ati: "Nimwankunda muzokwitondera ivyagezwe vyanje, nanje nzosaba Data nawe azobaha uwundi mwitsa ngo azobane namwe ibihe bidashira. Niwe Mpwemu w'ukuri, uw'ab'isi badashobora kwakira kuko batamubona kandi batamuzi. Mweho muramuzi kuko abana namwe kandi azoba muri mwebwe. Amen."
Amen.
Let's read John 14, chapter, verse 15 to 17.
15 to 7.
It says, "If you love me, you will keep my commands, and I will ask the Father, and he will give you another counselor to be with you forever."
Okay.
17. He is the Holy Spirit of truth. The world is unable to receive him because it doesn't see him or know him. But you do know him because he remains with you and he will be in you.
Hapa maneno ya Mungu yamesema hivi:
Here the word of God said,
tunampenda Yesu, huyu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunashika amri zake.
we love Jesus. He is our Savior. We have to maintain his command.
Na yeye anasema hivi, Baba atamtuma kwenu,
And him said, Father, he will send to you.
atamtuma kwa mataifa, sababu hawamtambui, lakini ninyi mnamtambua.
He will not send to the nation because they don't know him. But you know him.
Anasema huyu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu atakaa kwenu
And this help, who is the Holy Spirit, he will stay with you.
na atakaa ndani yenu.
And he will stay in you.
Imani idufashe kabisa.
May God help us.
Ngo azoba muri mwebwe,
He will stay with you.
atakaa ndani yenu
He will live in you
miaka yote.
forever.
Unasikia upendo?
Do you hear or understand the love?
Ikiwa Roho anakaa ndani yetu,
If the Holy Spirit is stay in us,
tutatenda mambo ya Mungu kwa makusudi ya Mungu.
we will do the work of God by God's purpose.
Na kuna mambo mengine ambayo natamani niseme hivi.
And there is other thing I would like to say this.
Nataka tutambue yafuatayo.
I want you to understand the following.
Watu wa Mungu, acha twende kwanza tumavesi tuwili tunataka tumalizie kwa uto.
Oh, people of God. But I just have two more verses and then we can finish with that.
Wakorinto wa kwanza tusome.
Let's go in First Corinthians.
Na haya maneno niweza kuyazungumza hata majuzi ile.
And in this word I spoke days ago.
Wakorinto wa kwanza
So let's read First Corinthians,
na sura yake ya 2
second chapter,
tunasoma 14, 15.
and I will read 14 and 15 verse.
Tuelewe yafuatayo na tutambue. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokee mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa hayatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwe na mtu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ikirundi.
Kirundi, Abikorinto ba mbere 2, duhere ku murongo wa 14, haravuga ngo: "Ariko umuntu afise umubiri n'ubwenge gusa ntiyemera ibya Mpwemu w'Imana, kuko ari ubupfu kuri we, kandi ntashobora kubimenya, kuko Vyitegerezwa mu buryo bw'impwemu, ariko umuntu w'impwemu asesa vyose, kandi ubwiwe ntawumusesa. Amen.
Amen.
Now let's read the book of 1 Corinthians chapter 2, verse 14. It says, but the person without the Holy Spirit does not receive what comes from God's Spirit, because it is foolishness to him. He is not able to understand it, since it is evaluated spiritually. 15. The spiritual person, whoever can evaluate everything, and yet he himself cannot be evaluated by anyone.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hapa hii neno ninapolisoma muisikilize vizuri.
When I read this verse, you have to understand carefully.
Kuwa kwa Mungu, kuwa kwa Mungu
To be with God,
ni tofauti na kuishi ndani ya Mungu.
to walk or to stay with God is different to live with God. In God.
Urashobora kubona abantu
You may see people
ngo n'ab'Imana,
belong to God.
baba ku Mana,
They stay with God,
ariko ntibaba mu Mana.
but they are not in God.
Turatahura kuba ku Mana,
Being with God
kuwa kwa Mungu ni tofauti ya kuishi ndani ya Mungu.
is totally different to be in God.
Kuba ku Mana,
Being with God,
abantu mwese ngaha murinjira mu nzu y'Imana,
all these people, they come to church of God.
turinjira mu nzu y'Imana,
We come and gather together before God.
ariko si twese tuba mu Mana.
But it's not all of us, we are in God.
Inaeleweka? Watu ni wengi wanaingia ndani ya kanisa,
A lot of people, they enter in church.
tunaenda kwa Mungu kusikiza maneno ya Mungu,
We go to God to listen His word.
lakini hatuko ndani ya Mungu.
But we're not in God yet.
Kuna watu wa Mungu na wana wa Mungu.
There's a people of God and the Son of God.
Kuna tofauti kubwa hapo.
There is a big difference.
Watu wanaweza kaingia ndani ya kanisa, ni watu wa Mungu, ni maelfu na maelfu, ni watu wa Mungu, lakini bado hawajaingia ndani ya Mungu.
People, they may come to church. There's a people of God is too many of them. Yet they not enter in God.
Na hao bado hawajaingia ndani ya Mungu
For those who are not enter in God yet,
hawatapokea Roho.
they will never receive the Holy Spirit.
Mungu apatie Roho wa kufanya kazi gani?
Why God may give you His word?
Lakini ikiwa mtu yuko ndani ya Mungu
But if everyone is inside the God,
na Mungu anaishi ndani yake,
and God lives inside them,
huyo ana uhakika
truly that person
ya kuomba Roho Mtakatifu.
is able to ask the Holy Spirit.
Tuko wote jamani, tunaelewana?
Are we together? Do you understand?
Ikiwa unaishi na madhambi,
If you stay living with the sin,
ikiwa unaishi na kutukanana tukanana, ikiwa unaishi na mawazo mengi mengi, Mungu hayuko huko.
if you curse a lot, if you have different thoughts, God is not there.
Mtu wa Mungu, mtu anapoongozwa na Roho,
People of God, the one who lead by the Holy Spirit, that's the Son of God,
huyo ni mwana wa Mungu na ana haki ya kudai Roho wa Mungu.
and he is able to ask.
Kumbe Mungu wetu atusaidie.
So that may God help us.
Tumalizie pale Yohana sura 8.
Let's going to finish in John 8 chapter.
Yohana sura 8 anasema nini?
Let's see what it says.
Mstari wa 47, ule mstari mmoja tu.
47 verse.
Yohana Mtakatifu sura 8 mstari wa 47.
John 8 chapter.
Anasema hivi: yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Bwana atusaidie. Yupo?
Yohana umurongo igice c'umunani umurongo.
Wa 47 haravuga hati: Uw'Imana yumva amajambo y'Imana, mwebwe igituma mutumva nuko mutari ab'Imana. Amen.
Amen.
It says, John chapter 8, verse 47 says, the one who is from God listens to God's words. This is why you don't listen, because you are not from God.
Bwana atusaidie.
May God help us.
Bado tungali tunaimba imba, wakati tungali tunaimba, tulikuwa tunaimba hivi, nasema
When we were singing, the time was still the singers.
ati tukae ndani ya Yesu naye ndani yetu, ikiwa haumo ndani yake hautapata uzima.
Let's stay inside here, and him inside us. If you are not in him, you will never have life.
Tukae ndani ya Yesu naye ndani yetu, ikiwa haumo ndani yake hautapata uzima. Neno la Mungu latuambia,
The word of God telling us,
ikiwa humkubali Yesu ndani ya moyo wako
if you accept Jesus in your heart
na kujishika amri za Mungu kama ilivyo,
and you have his command,
kamwe huwezi kupokea Roho Mtakatifu.
never you will never receive the Holy Spirit.
Lakini ukitamani kupokea Roho Mtakatifu,
But if you wish you want to receive the Holy Spirit,
enenda katika mapenzi ya Mungu.
do what God wants.
Yesu atakuwa ndani yako na utakuwa ndani ya Yesu, na yeye anayekutafuta hata kuona sababu unajificha ndani ya Yesu.
Jesus will be inside you. You will be inside the Jesus. And for those who seek because you hide it inside
Makusudi ya giza haitakuona sababu unajificha ndani ya Yesu.
of the purpose of the evil, it will never reach to you because you are hidden inside the Jesus.
Mungu atusaidie tuelewe hayo.
May God help us. We have to understand that.
Roho Mtakatifu ni kwa wale wanaosikia maneno ya Mungu, ni kwa wale ambao wanakaa ndani ya Yesu.
So that's the Holy Spirit is for those who listen the word of God. It is for those who stay in Jesus.
Lakini ikiwa unaishi tu ndani ya kanisa,
If you just living as you want in church, you're not living inside Jesus.
hauishi ndani ya Yesu, bado hujazaliwa mara ya pili, nakwambia kupata Roho Mtakatifu hutapata hata kadogo kapata hapa,
You're not born again. I'm telling you to receive the Holy Spirit. You will never, even a little.
sababu Roho wa Mungu
Because the Holy Spirit,
anatolewa kwa makusudi maalum ya kazi ya Mungu.
he will be given for the purpose of God.
Tuelewe hayo.
We have to understand.
Bwana wabariki.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Tunamaliza.
Finish.
Ikiwa wewe unatamani kwenda mbinguni,
If you truly want to go to heaven,
jambo la kwanza ni kutengeneza maisha yako.
the first thing you have to confess the sin.
Unamfungulia moyo Bwana, anaingia na anaacha na kujaza.
Open your heart for the Lord, so that he can enter, can fulfill you.
Alafu utaona utamu wa kuitwa Mkristo, utaona utamu wa kulihubiri neno, utaona utamu wa kupeleka maneno ya Mungu,
And you will see the happiness to become a Christian. You will see the happiness to preach the good gospel. You will see the happiness to take the word of God.
utaona utamu wa kuimba.
You will see the happiness to sing.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Hivi tunaweza kuuliza, tukauliza, wewe ulijazwa na Roho wa Bwana, unaelewa siku gani ulijazwa na Roho wa Bwana?
If we may ask, if I ask, when do you think you remember you was filled with the Holy Spirit?
Nataka nikwambie hivi, kama ingalipendeza ningeanza na waimbaji.
I wanted to tell you, if it may be good for you, I will surely start with the singers.
Wewe ulijawa na Roho wa Bwana tangu siku gani?
When did you feel with the Holy Spirit?
Bado kaa pale.
You're not ready, stay there.
Naenda na wengine
Even other people, even the prayers.
waombaji. Wewe ulijawa na Roho Mtakatifu lini?
I may ask, when did you feel with the Holy Spirit?
Bado siyamsikia inaendeka namna gani?
How can I
Kaa pale.
stay there?
Sababu ikiwa unaongozwa na Roho wa Bwana,
Because if truly you lead me by Holy Spirit, the purpose of God,
makusudi ya Mungu itaenea ulimwenguni wote.
it will spread everywhere on the earth.
Ndiyo maana unakutana kama watu hawajakuwa na Roho,
That's why if you find the people, they don't have the Holy Spirit.
Harimo gutukana, harimo kwiyumvira nabi, harimo kugenda nk'uko yigombera, harimo gusambana nk'uko yiyumvira.
They curse whatever they want. They have a bad thought. They just work the way they want. They prostitution.
Oh, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Oh my God, oh my God.
Hanyuma ngo ndasaba Mpwemu Yera, ni gwawe canke ni iy'Imana?
And then I'm asking for the power of the Holy Ghost. Is belong to you or is for God?
Okoka uitwe mwana wa Mungu.
You have to be saved so that you can become
Roho akutawale.
the Holy Spirit to lead you.
Ukitawaliwa na Roho,
When you be leading by the Holy Spirit,
mambo ya Mungu itakuwa ni easiest kwako kupeleka.
to work for God, it will be easy for you.
Imana idufashe.
May God help you.
Umuntu akamubwira ati iki ni kibi,
And then you tell people this is not good to do.
ngo ni masababu, ngo hapana,
And they say, no, you know, what did?
hapana, ngo ariko ibi navyo bimeze bite? Umuntu yakubwiye, umukozi w'Imana yakubwiye iki ni kibi,
They already told you. The servant of God already told you, this is not good for you.
wewe cari hirya uracakontorora bakiki kintu ngo nabo bakivuga ngo ko mbona bari abandi bagifise.
But are you just complaining this thing? Even they say it. Why other people they are doing it?
Ijambo ry'Imana ritubwira ngo ahubwo ijisho ryanje ryompumanya,
But the word of God is saying, because if my own eyes may be lead me temptation,
nofuma ninjira mw'ijuru mfise ijisho ringahangahe abiri, ngo nofuma ninjira naho noba mfise ijisho rimwe nkinjira mu bwami bw'Imana.
it's better to go to heaven with one eye instead to go in hell. It's better to go to heaven with one eye.
Aho ni ho abantu bazomenya ubwere bw'Imana,
That's where people, they will know
bazomenya Imana niki mu bugingo bwanyu.
the wisdom of God and the who's God.
Wifuza gukorera Imana ufise Mpwemu Yera. Ahandi hoho uzoba ikirumbagane, uzoba uko nyene, ntaco uzovamwo, ahubwo uzobandanya kuyovya amajambo y'Imana.
It's better to work with God if you have a Holy Spirit.
Imana iguhezagire. Turahejeje,
We are finished. We are finished.
twari kuvuga menshi, ariko kuvuga menshi siko kuyamara.
We.